Yo, what up, what up, welcome to the A-Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na mbogi. Make sure na subscribe, like and comment. Yeah, straight into it. Leo tunacheki report ya The New York Times. It's about Ruto na familia yake na kuwa wako na interest na ma agencies. So no wonder Ruto amekuwa akisukuma that watu waende kuwork abroad sana. Wherever na travel, tuseme juzi alikuwa huku Qatar. Akifika tu mtaa hivi, first place alisimama, alisema ameongea na kuna makazi huku Qatar na anatuma watu. Kama una pesa tutakununulia ticket. So niko na shindo huu president, yani hawezi tu create jobs mtaa. Yako very happy akituma wasee nje wakafanya kazi. Very very happy. Every country ye huenda. The next thing akirudi mtaa tu first place and up in public. Kuna makazi. Nimeongea na wao kuna makazi. Kuendeni, endeni, endeni. Mbona usitucreatie kazi? Hizi country gani waishangi kazi? Ni kazi gani hizi haziishangi hizi ma countries? Mbona wewe usitucreatie makazi? Tumekupea kazi na inaonekana imekushinda. Hizo ni za obvious sana. So hii report ya The New York Times basically wali concentrate mostly na Saudi. Wanapiga stories za Saudi na mostly housemates. So the report inaanza hivi. The reports were peeling in one worse than the next. Zilikuwa ni mbaya. Ni mbaya na wana evidence. So the thing is, Kenya wamekuwa wakituma maids wengi sana Saudi, na the moment watu hufika, kitu ya kwanza mnanyang'anywa ni passport. Hiyo mostly I think almost wote hunyang'anywa passport. Saa zingine hamlipwi, saa zingine mnaenda bila dishi, na to some extent boss wenyu wanawapiga mkiwa huko. Maybe umeshindwa kuoperate machines. Tuseme kama huku unaona, is either msee atakuwa anafua nguo kwa keja anafua na machine. Ni ngumu sana mtu akuwa anafua na mkono. If unafua nguo ni machine, if unaosha carpets ni machine. Unaona? After kufua unafaa u iron. Either hii iron ya hivi ama kasta fulani, sijui inaitangwaje, nitaweka picha hapo hivyo, kasta fulani kaku iron mashati hivi na maabaya hizo. Unapata kuna those type of clothes zenye hazitaki moto mingi na mnashuku pasi itachoma, they start kapasi fulani. So unaweza enda huko uko hujui kuzitumia. So boss anaweza end up kuwa violent ama kupiga juu ya haujui kutumia hizi machine. Either machine za kupika, ma fridge, manini za kitchen. So unaweza kuwa violated. Kenya instead wa demand Saudi government wa take action against our two citizens wao wenye wana turn violent towards our maids. Wao wanasema tunaenda tunasukuma more and more and more and more haraka sana na quickly before hata wakuwe prepared, quickly and not prepared, watu watumwe huko. Ndio maana wakakuja wakadevelop zile keja za kutrain ati maid. The funny thing, the report says kwa hizo keja initially ilikuwa ni almost 20 days za training, saizi zimepunguzwa ni 14 days. So wanataka haraka haraka watu watoke waende. Reason kwa nini wanataka watu waende hivyo haraka tutakuja kujua. So this report says that Kenya before tulikuwa tuna export tea na coffee, of which hiyo tusha lose. Saizi sisi tuna export. I remember juzi nilikuwa na mbonga na Mganda fulani, akaniambia tea Uganda inafanya fiti sana na coffee. Naambia saizi mse yote ako na coffee Uganda anakafunga mbaya. Na akaniambia Kenya before mlikuwa hapo juu, lakini since ume drop the ball, saizi sisi ndio tunasema kwa coffee. Juu ya nini? Tumeconcentrate sana na kutuma watu nje. Nje, nje watu wakafanya kazi. Nakumbuka juzi nikiona report fulani, nani alikuwa amesema, Msali alikuwa amesema saizi wase wako diaspora hizo do zinarudi mtaa zinafika out to 1 trillion. So hii ishapita do za coffee, do za nini, ni to one export two labors. Kuna kitu kingine. Hii report imesema for the past 10 years, for the past 7 years, Ruto kama Kenyan government waje negotiate salaries, renegotiate salaries. Kwa hii report pia nani mtu anasema kama Labor CS anasema Kenyan government haiwezi force another country's government to ku-add mishahara za wasee, cheki. So ati hawana any nguvu yoyote. But msee ako huko anajuanga gava ya Philippines iliwasukuma sometime back, iliwasukuma until waka agree. Whatever country Philippines wako inakuanga ni kuna salary fulani lazima walipwe.
Inakuwa tu iko hivyo. Na working conditions na nini, mostly salary na kukuwa na ngori. Literally hata huku kuna msee aliniambia alikuwa na ngori fulani na kampuni alikuwa, so akaniambia hata wakibuy ticket ya ashughuliki nayo. Cause kwa nini? Aliniambia ashapigia embassy na wakamwambia, wewe anytime unaona things are getting worse, tushtue. So nikamuuliza, embassy yenyu? Wakaja akaniambia already kuna makeja, kuna place utapewa uishi, watakupea lawyer, mtaenda kwa koti na mta case whatever. If you win unalipwa, if you lose kuna judgment itafanywa. So Philippines wanakonga menegotiate hizo salaries zao vizuri sana. Na msee before toke Philippines anakwanga anajua una join a work union, ukuwa huku uko member wa work union fulani. That's the thing na Philippines yao iko very strict, iko hivyo. So mtu wa kudai ati iwezi, inawezekana juu Philippines wameifanya. Ndio ukiangalia place yote Mfilipino wako, niko sure wote wanakula vizuri. Na tuseme kama 98% wana dish fit. Hii 2% ni ile yenye maybe msee alikuja njia zingine, but mostly Philippines wao dish fit sana. So Kenyan government ina lose control ya hizi ma agency. Kwa nini? Juu hizi agency hutuma tu wasee randomly, unaweza shtuka hata mjui kama huyu msee alitoka, hawezi zi control. Mseme msitume watu place akulipi poa, msitume watu place unasikia watu wanako violated, haina control. Na reason ni nini? Cause hii report inasema some of the former ama current ama watu wako related na wase kwa gava ndio wana own hizi ma agency. That's why agency kitrend ni ngumu sana usikie walifunga. Ngumu, ngumu sana. Tuseme kama saa hizi kuna agency fulani ina trend, wanasema huyo mother anaitwa nani? Sitaki kuguess jina, lakini nitaweka hiyo vida juu kwa hiyo video anaweka huo mother aliwaleta, alileta maboy fulani, nikacheki sijui ni industrial, wanakaa huko kwa karoom kadogo, wanalala chini na wamelipa almost 200K, 220 ama 200. Hiyo ni domob sana kulipa, alafu kuja kuna job. So hao wameletwa, wamelala huko inda. So agency kujaribu kuulizwa wa respond. Hiyo video nitaweka itakuwa ina play hapa na mtaona sura huyu mother mwenye anasema ni nini? Ni ndio aliwaleta. The amount of wase wanalipa ni 200, 200 ni domob. So tuseme hata ni maboy watano wamelipa kila msee 200. Hapo wamepocket meter. Ni biz fiti sana. Na reason being gava ndio inafanya hizi vitu zote, sababu sometime back member of parliament walikam na bill wakasema hii ndio inaonyesha kila kitu vile inafaa kufanywa na cheki, na ilikuwa very strict, but Ruto kuichukua akaifanya ikue kuna vile unaweza epuka epuka tu vitu, kureduce reduce vitu zingine zisikuwe strict sana ndio waweze kufanya biz. Mbona anafanya hizi vitu zote? Mbona kwa yeye ndio advertise makazi za majuu? Kila country president unashinda president gani? Ukitoka tu hivi Qatar kuna makazi 5,000, ukitoka tu hivi Saudi kuna makazi, Dubai kuna makazi, sijui wapi kuna makazi. Aje interest yako ni nini na hizi makazi? So tutakaa mkucheki. So wanadai ukiishia Saudi kanaweza kunukia mbaya na ujui kwa kuenda ni wapi. Kwa nini? Cause Kenyan embassy unaweza wapigia hata wakose kushika simu ama wakose kurespond. Kenya yenyewe wajaweka hizo mitigations za kakikunukia, piga hii namba, kuja hapa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wajaweka hiyo stuff. Saudi saizi ukicheki, nimekuwa nikiona Karungo wa Thang'wa, niliona alikuwa Saudi anatembea tembelea street families kucheki vile kunaenda. So nikacheki kuna hata dem ako na watu wawili kwa streets, mtu mmoja sijui ni 2 weeks old ako kwa streets, wase wengine unaona wanalala huko kwa streets. Unaona, that means gava haishughuliki na wase wote huko. The embassy sijui inafanyanga nini. So hakuna vile wameweka hivyo vya Philippines wao huweka, wanaweka safe house, number ya contact na nini na nini, kila kitu inakuanga. Wase wako kwa work union, huwezi nini, kakikunukia huwezi suffer. Unawavutia, wanakaa, wanakuchukua, wanakupea lawyer, mtaenda kwa koti, kila kitu iko catered for. But gava ya Kenya ni nini? Watume watume haraka haraka, any problem comes up. Tuseme kuna dem amemado, kuna dem amepigwa, wewe blame nani? U blame dem. Huyu dem ni alikuwa mlezi, huyu dem yeye hajazoea, huyu dem sijui nini, huyu dem nini. Kitu moja mpeleka kwa keja, tuseme family waongee kizungu wote.
Tuseme huku ni ngumu upata ongee Kizungu juu unapata hawa si wa young young na bitu wale wa old huongea Kizungu vizuri. So tuseme upeleka kwa keja watu waongee Kizungu, wewe uongee Kiarabu au muelewani. Hiyo ni shida moja already iko hapo. Kupika dishi, sijaipika dishi za Kiarabu, mnataka nipike. Kutumia some of the equipment sijaitumia, mnataka nitumie. Tuseme Kenya imesema tunatengeneza keja, watu watakuwa wanafanyiwa training before waende. Tuseme hata ingework na 20 days. Saizi washa reduce, I think ni 14 days. So tuseme ingework na 20 days. Kutumia equipment si shida. Equipment unajua hata naweza angalia kwa YouTube na nijue kuitumia. Equipment si shida. Tukuje hapa kwa language. Uongee Kiarabu, uongee Kizungu. Anataka upike. Recipe unaweza buy kuku, niambie hii pika hii, sawa, na mchele, sawa sawa. Recipe ilete shida. Recipe sijui spices mnaziitaje. Wewe unaziita na Kiarabu, mimi nazijua na Kizungu. Kukwambia sielewi, siwezi kuambia na Kizungu juu elewi. Kuniexplainia na Kiarabu sielewi juu sijui Kiarabu. So hizi 20 days mtu anafaa learn Kiarabu na 20 days ama? Msee anafaa learn 20 days na Kiarabu, Kiarabu in 20 days ama? Haiwezi. Mimi mwenyewe hata siwezi ongea Kiarabu na nimekuwa hapa for some time, siwezi. Unaona? But kuna madem, kuna nyeula na haraka sana. Mostly unapatanga dem anafanya kwa keja au kama anajua Kiarabu. Cause unapatanga mmekaa kwa keja, huyo mother atakwambia kitu daily, amka utengeneze breakfast. Kuna vile ataisema, so hiyo itakuwa ina ring tu kwa kichwa yako, hiyo ni breakfast. Hii lunch tunakula kuku. So kuna vile utasikia anaita kuku, kuna vile atasikia anasema lunch. Hivyo hivyo. Aanze kukufunza pia. Kuna wale wazuri hufunza watu na kuna wale wenye wanakuanga za ovyo. Unacheki. So let's say umeenda kwa keja kamekunukia. And if ujaenda kwa msee direct, umeenda na kampuni ni better. Juu if umeenda na kampuni, wanapiganga tu kampuni tu exchange yenu huyu dem na dem anaongea Kiarabu. Hiyo inaweza kuwa vizuri, unaona, tu exchange huyu dem na dem anaongea Kiarabu. Sasa tuseme umeenda kwa keja ya mtu direct, hakuna kampuni, uongee Kiarabu na nini, utakapitia mbaya sana hapo, utakapitia mbaya sana. So hii training 20 days haitoshi. Equipments hazina shida kutumia, ni rahisi sana. Hata mother anaweza kuonesha ni hivi na hivi, ni rahisi sana. Hapa kwa kuongea Kiarabu is where the problem is. Hatuelewani kwa hii keja, unaona, there is where the problem is. Na kakikunukia unafaa ufanye nini? Wajaeka kitu yoyote manze, gava wajaeka shit yoyote. Na the more watu wanaumia, the more anataka kutuma watu nje, the more kuna majobs, kuna majobs. Alienda home akasema huku kuna jobs, sijui alisema 3000 ama nini, sorry, alisema almost sijui job ngapi. Literally huku mimi naona wasee daily wanatafuta job. Ruto akikam yeye amepata job almost 3000. Huku mtu mmoja anatafuta job almost for 2 months ndio get job. Ah, turadhi na bere. So sasa hizi agencies zinakuwa untouchable juu zinaonwa na mapoliticians ama wasi wako related na mapolitician. Unacheki. Kenya wakaulizwa mbona hamuwezi renegotiate salaries? Wafilipino wanalipwa fiti kama $400 per month. Iko sawa? Unacheki, wanalipwa almost this amount of money per month. Mbona nyinyi msikuje mrenegotiate salary na Wakenya wanalipwa, wamesema ngapi? Let me say the exact figures per hii article. Wamesema Wakenya wanalipwa Tradhi na bere kaka wapi? Wakenya wanalipwa how much? Amesema Wakenya wanalipwa, God damn, hiyo hata siwezi kumbuka kwenye iko. $210, $210. Wakenya wanalipwa $210. So, mbona hamwezi renegotiate? Akasema gava ya Saudi haiwezi kubali kurenegotiate. But it's well known huku Middle East, gava ya Philippines ilinegotiate vizuri na wakapewa Kenya walikuwa wanataka. So Kenya wao ndio wanakata kurenegotiate. Mtu akasema tuwezi negotiate, gava haiwezi kubali, alafu hatutaki kulose opportunities ya kutuma watu nje kufanya job juu our neighbors watachukua hizo majob. Haya, our neighbors, tuseme our neighbors tunaumia, mostly mimi naona tunaumia countries mbili, UG na Kenya. Hawa I think ndio kuna mademu wengi nje, UG na Kenya wako huku nje ni wengi.
So akasema wa neighbors Tanzania, Ethiopia, sijui wapi Tanzania, Uganda. So if at all tutakubali wote waumie, ndio neighbors wetu wasi compete. Jo, hizi mafamilies ni mingi. Hawa sio wanakuanga maziwa mbaya. Wakitaka mboch kutoka Ethiopia watapata. Wakisema tunataka mtu strictly anaongea Kiarabu na ni Mwarabu, definitely Ethiopia watapata. The fact that maybe wana prefer Kenya ni cheaper. Ethiopia maybe utapata anaambiwa $500 per month. Kenya anaambiwa 210. Sasa haya mlete tutamfunza. Unaona? But what if tuweke wote same level? Si Waarabu tu, kuna wazungu, kuna Waarabu wamesoma, watasema zi leteni Mkenya pia ina shida akam. Inanga shida yoyote. Mosi unapata wachagui wengi ni wale wachagui. I think most inaonanga cause wewe ukikuja ukiongea Kizungu, tuseme as the parents atuongee Kizungu, si ndio? Lakini tuko na watoi. Kuleta dem anaongea Kiarabu is an advantage, tutaelewana. Lakini kuleta dem anaongea Kizungu is added advantage, atafunza watoto wetu Kizungu juu itabidi waanze kulearn Kizungu, unaona? So hiyo bond itakuwa ni rahisi sana. Huyu dem anafunza watoto hii Kizungu, it happens. Na unapata watu hii wana blend vizuri sana na dem kuliko hata na maparents. So unapata kuna zile families wa mind yeye ni Mkenya, aya kama unapata wanafunza watu hii Kizungu wanaongea vizuri sana, hata wazazi wako zile za mko fit nyinyi mnaelewa, unaona? Unapatanga inaenda to an extent that mtoi anajua Kizungu sana, Kiarabu kidogo. Sasa inabaki mtoi huongea na dem kila siku, wao ushinda 24 hours wako pamoja. Wazazi wanaenda job nini, wa spend time mob. Unapata mtoto anauliza madhake kitu, wanauliza dem anataka nini. Unasikia dem anamuuliza anataka nini, anaongea, anasema wa najua, anasema anataka maziwa. Mchiki. So inakuanga ni hiyo relationship huko tight sana. So hapo mtu wa kusema ati hatutaki kurenegotiate, tusi lose my jobs. So tutakuwa tunaumia juu tunaogopa neighbor wetu asipate job. Wati wakifika mahali waseme tunataka Arabs, so tutafanya nini? Waseme tunataka mademu kutoka Ethiopia juu wanaongea Kiarabu. So what do we do sasa? Hatuta lose. So tutaishi ku earn $210 tukiogopa wasichoose our neighbors, then ifike mahali waanze kuprefer our neighbors juu wanaongea Kiarabu. Alafu and then what? Tutafanya nini sasa? No. So gava inapeana reasons that as make sense hata. Ati mbona hawezi renegotiate the salaries. So the reason why Ruto anapush stuff sana juu anajua politicians wengine wana own agencies, unaona? Na ukiwa na agency unafaa ukuwe na insurance. Insurance ni ya nini? Just in case huyu mtu aende and shit happens. Huyu msee anaweza enda ambiwe amefail medical, kifua iwezi, unaona? Amefail medical anafaa kuenda home. Hii insurance ndio ita cater for huyu msee ticket kurudi home. You see? Haya, tuseme huyu msee ameenda huko, kamemnukia, anafaa rudi home, insurance inalipa, anaenda home. Hii insurance iko accused of not helping wase wakikwama. Ikasema ati technicality, lakini wanazisolve. So I book wasema ticket waende home. Unaona? So hizi agency mostly are owned by politicians na wengine wako UDA ama former politicians na wako close na Ruto. So sasa ndio kama politician usikose kazi, lazima ukuwe in good terms na gava. Gava nayo inakusukumia zile makaunti zinataka majob, unaona? Na kusukumi na agency yako, unaona? So ndio muoperate Kenya kama agency mna need license. The licensing company mtaa. Sasa hapa ndipo penye Ruto kwa nini anapush stuff yote. The licensing company mtaa inaitwa nini? The licensing company mtaa inaitwa, what the fuck is that name? Yeah. The licensing company mtaa wapi aka kore naitwaje hii kampuni? Naitwaje hii kampuni? Ah, ndio hii. Aha. The licensing company mtaa inaitwa Africa Merchant Assurance. Hiyo ndio license company mtaa. And who are the major shareholders, Ruto's wife and daughter. Hao ndio the major shareholders. So hao ndio wanafanyanga mzae ashinde akituambia kuna majob. Mi ushindwa sana, huyu mzee amejituma kwa kazi ya agent kuliko kazi tulimpatia. Hakuna shit anatujengea, hakuna jobs ana create, hakuna factories anafungua, hakuna shit. Yeye ni kutravel na kuja kutuambia kuna makazi, tumepata treaty. By the way, kuna siku alisema tumepata treaty na ni Germany ama ni Canada. Wakakuja wakaruka. Wakasema hey, haikuwa, hey, si hivyo, haiko treaty ya watu wa kazi. Hey, kila saa unasikia 3000 nurses, sijui akina nani. So the agency you travel with, mupe agency kazi, ndizo hizi agency zilipe insurance kwa hii Africa Merchant Assurance juu ya wife yake na daughter wake. So nyinyi ever mtaumia, hatutatuma, hawatatuma ticket, kana kunukia hawatumi ticket wherever you are, nacheki. So hizi agencies ziko owned na politicians, politicians peke yake ndio wanapewa hiyo insurance na hiyo kampuni. So unless uko connection na politician upewe insurance. Na ndio maana hizi agency haziguzikangi. Wase wakiteta, hey, hii agency mlitutuma imetugonga, hey, unasikia kwani mimi ni polisi, ndio mkaripoti police station. Kuna pesa mlitupatia. Mtu wa siku na siku alikaa akatuambia tuende kwa agency fulani, kakanuka akasema nini? Kwani mimi ndio police station? Hiyo ni kutuambia nini? Wewe ndio ulikaa mkasema ni aje, tumieni agency. Tukitumia hii agency na tuwalipe wanatugonga, unauliza kama wewe ndio police station. Wasee hapo nje wanaumia mbaya. So tuseme hao wasee wenye walikaa mjuzi, sijui walikaa na kampuni gani. Nitaweka ya hiyo video place wanaishi, place wanadoze itakuwa ina play hapa. Sijui walikaa na kampuni gani, wanadoze chini. I think wajeanza job. Agency hawajibu. So how can we regulate hizi vitu? Tukienda kuweka laws zifuatwe vizuri, rules mnazifanya zikuwe easy, vile hizi agencies zitaweza cooperate, ndio insurance company yenyu imake do. Na niko sure hizi mambo ya insurance, mimi my first time kutravel sikuisikia hii nini ilikuwa. So no wonder siku hizi kutravel una spend almost 220 200K. Mimi mara yangu ya kwanza kutravel nilispend 100 Gs peke yake, 100K. Nilikuwa ni kila kitu, ticket, flights, kila kitu, unaona. Of which yes, kampuni nilienda ilikuwa inatoa tickets na visa for free. Unaona agent alikula 100K. The same thing happens till today. Kampuni mostly hutoa hizo ticket na visa for free, lakini agent wanadai 200K plus. Kwa nini? That means ndio waweze kucater cost ya insurance. That's why ilikuja hiyo price ikapanda juu sana. Juu kuna insurance wanafaa kulipa. Unaona? That's why. Na ndio to maintain bado mnaendelea kulipa hii insurance, tuta make sure mko na majob. Yeye endeni, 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 kusukuma kusukuma. Mbona president akuja huku juzi akuja akarenegotiate? Mbona kukama akasema ni aje? Najua huku kukwangi na story mob. Ni ngumu sana kuwa na issue yoyote. Juu kuwa na issue yoyote ni makarau tu, one minute watakuwa hapa. And unapewa hiyo chance, unataka aje? Unataka kuweka hapa, mimi natreatiwa vibaya, nataka kuweka kesi. Naambia ngoi na mambo, enda labor court, unaweka kesi yako, huwezi toka hii country kuwa na kesi, unaona? The moment uko tu na kesi, lazima ufunge hiyo kesi. So unataka aje? Wamenisukuma hivyo wanipeleki vizuri, wataniende home na mimi niko na kesi. Haya, enda labor court. Labor court wanafunga tu kesi na wewe, hakuna place unaweza enda until hiyo kesi ifungwe. Either muagree, disagree ama wakuone ka kitu, whatever mtafanya until kesi ifungwe ndio utaenda home. So huku hakunanga story mob. Lakini kama hata hakuna story za mistreatment na nini, story ya do ni kitu inafaa iangaliwe anywhere. Juu do ndio the main thing. Huwezi create mtaa unemployment huku useme ndiko kuna employment, lakini do nobody talks about it. Juu najua kwa nini nashuku hizi ongea story ya do. If nikuje nisukume wasee walipe fiti, saa hizi hatutakuwa tunasema tu ati tuna compete na Africa peke yake. So hizi sema nitakuja ku renegotiate salaries, watachukua TZ, watachukua UG, hapana. Saa hizi ni nikinegotiate salaries, watachukua Asian countries. So na hapo Asian countries ni kadhaa watachukua na the same amount of money. Juu kuna countries pia za Asia hazina treaties na hii country. So but if you check the market, Saa hizi kama huku watu prefer mostly Africans ama Philippines juu ya nini? Juu ya kizungu. Wahindi wako wanajua kizungu, Wanepali wako wanajua kizungu, but unapatanga ule msi anapiga kizungu vizuri Mwafrika ama Mfilipino juu wanafunzwa kizungu kwa shule. Unaona? Hizi countries zingine probably wanafunzana na Kihindi. So Mfilipino na Africans tunaongea kizungu throughout. So market inakuanga ni tunataka Mwafrika. Kuna specific jobs unapatanga wana prefer Mwafrika, unaona? Juu unapata kuna place, hii place fulani una interact, tuseme ni example ni restaurant kali. So kwa hii restaurant uta interact na watu different, unaona? So since una interact na watu different, I would prefer pakuwe na Mwafrika na Mfilipino mixed. Reason being ni watu tofauti wanakam, unaona? So hatuta prefer hata Kiarabu hapa juu ya nini? Juu msee yote anakama hapa ni msee ako mafutani, kizungu haiwezi kuwa shida. Unapatanga kuna wazungu, kuna nini, wa Italia, watu wote almost wote kizungu tu, nabonga bonga kizungu. So since the job ziko, wana prefer mostly Africans ama Filipinos. Mbona gava isikam renegotiate, having the fact that sisi ndio tuko wengi, tuna run stuff mob, tuko almost everywhere? That means kazi yetu wanakonga wamekubali. Mbona msirenegotiate? Juu sasa hata si fika ya Afrika peke yake. Tukiishi hivi sasa tutakuwa nalipwa vibaya juu wewe unaogopa jobs ziendee watu wengine. Unaona? Why don't you come renegotiate? Muagree a certain amount. Waseme kulingana na market vile kuko, kulingana na makazi vile kuko, tutafika hapa for now. Unaona? If some people see a change, haina ngori. Lakini stuff here, the amount for almost 7 years, do changing. It remains the same. Aje? Aje, ni wapi do ina remain to the same? Vitu zina change, prices ya vitu zina change nini nini, lakini do I change for 7 fucking years. Na president akikuja, hey, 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 mnafanya huku, hey, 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 habari zenu. Kwanza wewe umetuboa sana. Pia wewe maliza uende. I think hata sijui kama time ya Uhuru sikuwa nasikia sio kilia sana. If at all kungekuwa na kitu ndio walikuwa na handle haraka sana isichome. But time ya msee Uhuru sikuwa isikia akisema na tutuma nje tukafanya makazi. Yes, agencies zilikuwa, lakini Uhuru mwenyewe ungeisikia akisema ati yeye nimeenda huko nimeongea makazi, yeye nitatuma watu huko kazi. Bado msee umebadilisha cash crop siku hizi hata hazipandi. Watu wanang'oa hizo manini za kahawa juu ya nini? Juu siku hizi hata watu walipu vizuri. Wewe ume make hii shit ndio the main thing. Hii ku export watu. Ututume kazi, tutume do home. Hii process ya kututuma kazi, mna make do na ma agencies zina make do. Hii process tukuu kuma kazi tunatuma do, unaona economy na balance juu ya do tunatuma. So saa hizi si wote tukasema tuko tunatuma. Niko na M-banking na naeka kwa M-Pesa, naeka kwa bank direct. Wewe hata bado zitarudi na huko. Hata sijui. Ama mtu afungue ma account na huko. Yaani Uhuru hiyo miaka 10 sikuwa isikia akisema watu waende kufanya kazi majuu. But the moment tu uliingia power, kazi majuu. Kashindo kazi majuu. Msasa si utupe kazi. Si mtengeze ma factory. Makoton manini zirudi. What the fuck is kazi majuu? Manze president hapana. So hii article actually ni refu sana, inapeana details mob sana. So the fact that recruitment almost zote zinaoniwa na politicians, huwezi pewa insurance kama wewe una hiyo relationship na politician ama wewe si politician. Lazima ukuwe na nini? Lazima ukuwe na insurance hiyo merchant, African Merchant Assurance. Kama Orwoba. Sasa Orwoba alikuwa kwa hiyo article tu ameweka Mutua alikuwa amemwambilia 100 job vacancies za wase wa constituency yake. Unaona? Akaweka watu kwa basi akawatuma ya medical. Hapo in between haiku work out. Si wakuwa travel. Unaona? So ikakuwa ni kama ni yeye, unajua sawa wase waelewi ni aje mheshimiwa ulitutuma tuende kazi, tukaenda medical hatujaienda. So akaanza kupressure Mutua hawa wase waende. Unaona? Kupressure Mutua, hakuna kitu yote inafanyika. Naambia tu chill we, chill we, chill. Orwoba akaanza kufanya nini? Akaanza kusema hizi jobs ni scam. Kazi majuu ni scam. Then what happened? Si UDA ikamdrop kama member, akatolewa kwa Senate. For the same thing, kuleta hii nini to spotlight ati ni scam, akadropiwa. But let's say hawa watu wana make do ngapi? Imagine If tuseme in a month unatuma watu 15 nje. Hata si watu 15. Ujue unapatanga recruitment ikifanywa, tuseme mnatuma tu watu 10, watu 10 peke yake. Mara moja in a week mtuma watu 10. So in a month mtakuwa umetuma watu 40. Na ujue kuna sometime watu fika wase 30, wase chwani, wanakuja wengi. So tuseme mnatuma wase 10 in a week. Hawa wase wamelipa kila mtu 200K. Hii 200K times 10, hiyo nini? 2M, 200K times 10 ni 2M. Every week 2M, every week 2M, every week 2M. Let's say hizi flights tuseme hata mna book mingi, mtapewa offer juu ni agency, mtakuwa mna book ma flights, mtakuwa mnapewa ma offer. There is a way to get cheap flights. Aje saa hizi unapata watu wengi hata agency watumii Qatar Airways, watatumia nini? Rwanda Air, Ethiopia, hizo wanajua ziko cheaper, unaona. Na since una travel hauna luggage mingi, azikupeangi, so juu ni cheap, huwezi travel na luggage mingi. So hizo ndizo mostly wana book. A flight sijui pesa ngapi umeteka hapa. Sasa check Qatar Airways ilikuwa ni almost 90. So that means Ethiopian itakuwa almost half price ya hii kitu 30 ama 40K, inakuanga very cheap. Rwanda Air ama Ethiopian Air zinakuanga cheap. So hizo ndizo anatuma nazo. Umeona huyu msee anaweza make 2M in a month, in a week. In a month ametengeneza 8M. Lipa insurance, advertisement, Ruto anapigia bure. So that's why unaona huyu msee anataka tusukumwe hivyo hivyo hivyo. So Ruaba hiyo story yake, mimi nimekuwa na experience kama hiyo that county government ya Kiambu waliambia watu watawapeleka bure. Unaona? Na wakaambia endeni medical place fulani nini nini, watu wakaenda. So vile visa zilitoka, unajua waliwatolea gani? Everyone has to pay 100K. Kila mtu alipe 100K, hakuna kitu ya bure. Same thing zenye Orwoba alikuwa amepromisiwa na Mutua is the same job zenye county government ya Kiambu walipeanga hizo maslots. Na vile visa zilitoka wakaambia kila mtu 100K, if hutoi 100K hauendi. Unajua ni rahisi kukosa kuenda. Juu sawa, tusha process visa na kila kitu. So tuseme umekosa kutoa 100K, tutaweka tiketi yako open. Haitapotelea, tutaweka open. Alafu tuambie wale msi employer, huyu amepatwa na emergency. Haezi come. Wewe umepatwa na emergency. Lakini nini ni hiyo 100K hujatoa. So what happened? Ilikuwa jua msee akapewa na county government kila kitu, but time ilikuja ticket zinatoka na wasee wa travel wakaitishwa 100K. And then what happens? Lazima utoe ndio travel kwa pabaya. Ukikataa unaambia yeye, unajua watu hata wanalipa pesa ngapi? Wanalipa 200. Sita unaitisha 100. Lakini unashindwa hii 100K ni ya nini mnatuitisha? Na jobs county government kwa imesema ni free. Lakini wanakwambia nini? Ukitaka kwanza push for human rights, wewe push, acha wenye wako na pesa kwanza waende. Definitely utalipa tu uende. Unaona? So hizi jobs zimekuwa zikitumika ku control politicians, kuweka kwa laini. Ukikataa kudu vile Ruto anadu, unajua atainterfere na busy yako. Pia hiyo article tu imesema kuna government spokesman, msembigi sana, ako department ya government spokesman, ako na agency. Mimi naona tu msapu mmoja hapo tu mwenye anaweza kuwa anafanya hiyo kitu. Mamora ni mimi sisemi kitu. Mimi naona tu mmoja ako na agency. Unaona? Uki act vizuri Ruto mnasukumiwa nini makazi. Man, Ruto jo ametuangusha jo. Huyu msee huonesha vile tutamake country the first world country if whatever we used to import, to export, what we used to be known best for, isha drop. It's really alarming. Huyu msee anafaa aende home yenyewe. 2027 huyu msee anafaa aende home. Kama tutakuwa tuna deliver, msee aende home. I remember time nilikaa huku, kuna msee kwa ananiambia akienda Nairobi tea inakuanga iko hapa na lazima akienda anabuy za kubeba. Lakini sasa hivi ishaanza kudrop. Jo, so that the whole thing na hii the New York Times article iko na details mob, ni vile nimeguzia guzia just the main things.